Ni akina mama wangapi mlioko humu ndani, au kabla ya hivyo, ni wangapi ambao tayari Mungu ametubariki kuwa na watoto, ambao tuko na watoto tayari? Haijalishi umeoa au hujaolewa, lakini una mtoto. Hongereni. Hongereni sana. Sasa naomba niulize swali, ambao mna watoto. Naanza na kina mama. Ni wangapi mnapenda watoto wenu mliowazaa wa kiume? Tuanze na watoto wa kiume. Akina mama ambao mna watoto wa kiume, ni wangapi mnapenda hawa watoto wenu wa kiume wawe na tabia kama ya mwanaume uliyezaa naye au mwanaume aliyekuoa? Yaani wangapi mnasali kwamba Mungu, mimi huyu mtoto wangu wa kiume akiwa na hii tabia ya mume wangu au ya huyu baba niliyezaa naye, Mungu mimi nitakutolea sadaka ya kukutukuza. Ni wangapi tuna tamani watoto wetu wa kiume wawe na tabia kama ya mume wako? Hamjaolewa? Watoto wa kike, ni wangapi mnapenda kuolewa na mwanaume mwenye tabia kama ya baba yako mzazi? Hivyo hivyo anavyomdunda mama yako, na wewe hivyo hivyo wanakudunda hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo anavyotunza familia na wewe wana. Wangapi akina dada mnaopenda Mungu awajalie? Si wewe mnakuja kuomba wachumba, Mungu naomba mume mwema. Lakini mume mwema, picha linaanza kwanza kwa baba. Wangapi tunapenda kwamba Mungu akuja? Msifu Yesu Kristo. Haya, nyie hamjajibu. Akina baba, ni wangapi tunapenda watoto wetu wa kike wachukue tabia ya mwanamke uliyemoa? Sasa nyie hamkunyosha, mnategemea wanyoshe. Sasa sijauliza hili swali kufurahisha, nimeuliza hili swali ili tuone picha halisi ambayo iko kwenye maisha ya familia zetu. Picha halisi ambayo sisi wenyewe tumeitengeneza. Wazazi wengi mimi nawapongeza sana. Mmekuwa na juhudi nzuri sana za kuwasomesha watoto wenu kwenye shule nzuri sana, jambo ambalo ni zuri. Mmekuwa na juhudi nzuri sana za kuwapa watoto wenu mitaji ili wafanye biashara, jambo ambalo ni zuri sana. Wazazi wengi mmekuwa na juhudi za kuhakikisha kwamba watoto wenu ndoto walizozibeba zinatimia kwenye maisha yao, jambo ambalo ni zuri sana. Nina uhakika kwamba kuna wazazi humu mmetumia zaidi ya milioni 50 kwa ajili ya elimu ya mtoto kuanzia darasa la kwanza mpaka elimu ya chuo kikuu. Mmetumia zaidi ya milioni 50. Nina uhakika hapa kuna wazazi leo mlikubali kuingia kwenye madeni ili watoto wenu wapate elimu nzuri. Mlikubali hata kuingia kwenye nyakati ambazo ziliwaletea shida za kiafya kwa sababu tu mlikuwa mnatafuta ada za watoto wenu, jambo ambalo ni zuri sana, na kweli mkafanikiwa kupata. Lakini watoto hao hao ukienda kwenye upande wa Mungu, unaweza ukakuta ulitumia milioni 50 kumsomesha mtoto wako mpaka amemaliza chuo kikuu, lakini haukuwahi kutoa hata 500,000 kama sadaka kwa ajili ya uzao wako. Unapoona leo vijana wa kiume wamekuwa walevi, unapoona leo vijana wa kiume wamekuwa mashoga, unapoona leo Vijana wa kiume hawana nyuma wala mbele. Usiwalaumu, usiwalaumu kabisa. Uliwekeza nini rohoni? Ulikumbuka kumpa elimu, kitu ambacho ni kizuri. Ulikumbuka kumpa mtaji, kitu ambacho ni kizuri. Lakini jambo moja tu ulisahau, huyo mtoto haukukumbuka kumpa Mungu huyo mtoto. Vyote ulikumbuka kumpa, lakini hukukumbuka kumpa Mungu. Kwenye ulimwengu wa kiroho, ni sadaka gani inayolia? Ni sadaka gani inayozungumza kwa ajili ya watoto wako? Kwa sababu sadaka ni mbegu, ndivyo ilivyo. Sasa angalia, Shetani amewaruhusu wazazi wengi kuwasomesha watoto wao. Aliruhusu kabisa kwamba wasomesheni hao watoto wenu, lakini alihakikisha kwamba baada ya kuwa wamesoma, akahakikisha kwamba atabadilisha tabia zao wakiwa shuleni, au atahakikisha kwamba wakisoma na wakamaliza hawapati ajira. Kule Arusha nilikutana na baba mmoja ana watoto watatu wa kiume. Mtoto wa kwanza amesoma Urusi, mtoto wa pili amesoma Canada, mtoto wa tatu alisoma Belgium. Wote watatu, watoto wote ni wa kiume na wamesoma nje. Yule baba ni mfanyabiashara wa madini. Wamerudi Tanzania. Huyu baba alikaa, baada ya muda fulani akagundua kwamba kuna kitu hakiendi sawa kwa watoto wake. Alipopeleleza na kuchunguza, akagundua kwamba wale watoto wote watatu ni mashoga. Wote watatu. Siku moja akanifuata akaniambia, William, ninajuta kwenye maisha yangu kuzaa na mwanamke mmoja. Nikamuuliza, kwa nini unajuta kuzaa na mwanamke mmoja? Akasema, nina watoto watatu, wote wamekuwa mashoga, na niliwasomesha kwenye vyuo nikihakikisha kwamba hawa ndo watakuwa msaada wangu au watasaidia wenzao maisha yajayo, lakini nimekuja kugundua kwamba wote ni mashoga. Lakini ningejua nikazaa labda na wanawake wawili au watatu tofauti tofauti, ningeokota hata mtoto mmoja ambaye angekuwa mzima. Nikamwambia hilo lisingesaidia. Kama shetani alikuwa amepanga kuharibu kizazi chako, hata kama ungezaa na wanawake 100 wote angewaharibu. Sasa angalia mzazi kama huyu amewekeza kwenye mambo ya dunia juu ya watoto wake, lakini akasahau kuwekeza juu ya roho zao. Akaniambia, sasa nafanya nini ili niweze kutoka kwenye hii hali? Nikamwambia, ulikumbuka kulipa ada, lakini haukukumbuka kutoa sadaka ya kulinda elimu ya hao watoto wako. Sikiliza, wazazi wengi huwa wanatoa sadaka ili watoto wao wapate ajira baada ya watoto wao kuwa wamemaliza vyuo, kitu ambacho wanakuwa wamechelewa sana. Kumbe kama ulitegemea, ulikuwa unatamani mtoto wako awe mkuu, muda ule ule anaoanza elimu yake, iwe ni elimu ya awali au elimu ya chuo au elimu ya sekondari, ni muda huo huo ulitakiwa kutoa sadaka ya kumlilia Mungu kwamba ninaomba Mungu, huyu mtoto wangu atakapomaliza chuo, ninaomba uwe Mungu umlinde, umbariki na hakikishe kwamba anapata ajira yake. Lakini wengine baada ya kumaliza chuo ndio unakuta sasa wanakuja wanasema, ninaomba nia ya misa ili mtoto wangu aweze kupata ajira. Do you know kwamba shetani kama anataka kuharibu kizazi chako, anaweza akaruhusu ukatumia pesa yako kumsomesha yule mtoto wako. Lakini kwa mfano mtoto wako labda ameenda anasoma chuo kikuu cha Dodoma, wabaya wakatoka wakaenda kwenye kile chuo kikuu cha Dodoma, Na wakatamka wakasema, huyu mtoto anayesoma kwenye hiki chuo asome, amalize, afaulu, lakini asipate kazi. Nitafutieni vijana wa kike na wa kiume ambao huwa wakilala wanaota ndoto wakiwa kwenye shule za msingi walizosoma au shule za sekondari au vyuo, au wakiota wanafanya mitihani alafu hata wamalizi kufanya mitihani, au wakiota wana walimu wao, au wakiota wanafunzi wenzao. Nitafutieni hao watoto kama huwa wanapata ajira. Kama yupo ambaye anaota hizo ndoto na anapata ajira, niletee. Na hata kama ameleta ajira, amepata ajira, niletee tuone uchumi wake. Utakuta hakuna kitu kinachoendelea kwenye maisha yake. Tuna watoto wetu hapa wanasoma kwenye shule tofauti tofauti. Ni mzazi gani aliwahi kumpeleka mtoto wake kwenye hiyo shule anayosoma, alafu akafika kwenye ardhi ya ile shule akasali akamwambia Mungu, nimemleta mtoto wangu kwenye hii shule, ninaomba ardhi hii ambayo itahusika kulea maisha ya mtoto wangu atakayekuwepo hapa shuleni, ardhi hii isihusike kuharibu maisha ya watoto wangu. Mimi nina experience, huwa naenda shule nyingi sana, hasa hizi za kanisa ambazo zinalea vijana. Unashangaa kwamba wakati mkianza kumwabudu Yesu Ekaristi, nilienda mahali fulani kwenye shule mkoa fulani, watoto karibia watoto 700. Wakati tunaanza kumwabudu Yesu Ekaristi, ni watoto 50 peke yake ambao hawakuwa na mapepo. Vyote vilikuwa vinaanguka, kingine kanaangukia kule, kingine kanaangukia wapi, vyote. Ndio maana sasa unaweza ukakuta mtoto wako alikuwa na tabia nzuri, lakini alipoenda tu shuleni na kurudi ukakuta ni watoto wawili tofauti. Alipotoka kwako alikuwa na tabia nzuri, lakini baada ya kuwa amesoma huko aliposoma, amerudi tabia imebadilika kabisa. Niwaulize wazazi, mnapokuwa mnalipa ada, huwa mnatoa na sadaka ya kulinda ile ada? Inaenda kwa mwingine, lakini hiyo ada ndio inahakikisha kwamba mtoto wako anasoma. Tafasiri yake ni kwamba unapotoa ada kwa ajili ya mtoto wako kusoma, ulitakiwa pia urudi kanisani na kutoa sadaka na kumwambia Mungu, nimelipa ada, ninaomba ada yangu hii isiende bure kwa huyu mtoto wangu. Lakini angalia, unalipa ada, unabaki una relax. Haurudi kuja madhabahuni na kumwambia Mungu, nimelipa ada. Unajua maana ya kulipa ada? Ni kutafuta hatima ya mtoto. Ni destiny ya mtoto inatafutwa pale. Unachokipenda lazima ukilinde. Unachokipenda lazima utafute namna ya kukilinda kisitoke kwenye mipaka yako, toke kwenye ulinzi wako. Ndio maana sasa wengine sasa hivi wamesoma lakini hawana faida kwenye familia zao, hawana faida kwenye nchi, hawana faida kwenye jamii, hawana faida popote. Kwa nini? Ulikuwa tu unatoa ada, lakini haukukumbuka kuja kumwambia Mungu, nimetoa ada. Kumbe basi ilitakiwa kwamba wazazi, naomba hapa munisikilize. Kama una mtoto unamsomesha na huyo mtoto ada yake ni milioni 2, hakikisha kila muhula unapolipa ada ya huyo mtoto, hakikisha unachukua 10% ya ile ada, au unatafuta 10% ya ile ada uliolipa shuleni. Na hiyo 10% unapoipata unakuja kuitoa kama sadaka ya kulinda masomo ya watoto wako. Tumsifu Yesu Kristo. Hili hautalisikia popote, lakini lichukue alafu uje uone matokeo. 10% ile maana yake ni nini?
Ulinde kile ambacho mtoto wako ameenda kukitafuta shuleni. Braza, usikae hivi hivi huko shuleni watoto wanarogwa. Huko shuleni hatima za watu zinapotezwa. Huko shuleni watoto ndoto zao zinapotezwa. Huko shuleni watoto nyota zao zinaibiwa, vibali vyao vinaibiwa. Ni watoto wangapi ambao ni wazima wakiwa masomo ni ya kawaida wanakuwa ni wazima, lakini ikifika wakati wa mitihani wanaanza kuugua. Tuna watoto wengi sana ambao ni wazima wakati wa masomo ya kawaida, lakini inapokaribia mitihani hao watoto wanaumwa. Maana yake nini? Destiny, hatima ya huyo mtoto inatafutwa. Maana yake kwenye ulimwengu wa kiroho shetani anakuwa ameona kabisa kwamba huyu kitakachosababisha atoboe kwenye maisha yake ni elimu. Sasa tunafanyaje ili hii elimu asifike popote kwenye hii elimu? Ndio wanamletea mapicha picha. Mtu alikuwa na akili nyingi sana, mtoto alikuwa na akili nyingi sana, suddenly anaanza kuboronga. Destiny. Kwa hakikisha unapolipa ada kama ni milioni 10, hakikisha unachukua 10%. Tafuta kokote utakapoitafuta, alafu unakuja namwambia Mungu, hiki kiwe kiwakilishi, sadaka hii zungumze kwenye maisha na masomo ya huyu mtoto. Usimlaumu tu kwamba hamna ajira. Ajira zipo, kwa sababu kila siku kuna watu wanastaafu na kuna watu wanaajiriwa. Mbona wengine wanapata? Kwa nini iwe ngumu kwao? Hayo mambo ni kujipanga. Usipojipanga utapangwa. Kama unampenda mtoto wako kimwili, mpende na kiroho. Mpende na kiroho. Usipompenda kiroho imekula kwako. Kuna baba moja ana umri wa miaka kama 40. Ana PhD. Sasa kila alipokuwa akiajiriwa lazima tu mapicha picha yalikuwa yanatokea, alafu anafukuzwa. Sasa akaona kwamba inawezekana sijasoma sana, ndio maana naonewa onewa. Kwa hiyo ngoja nisome ili niongeze elimu. Amepambana, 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 amepata PhD yake. Amerudi mtaani. Kila mahali anakogusa kumebana, kila mahali anakogusa kumebana, kila mahali anakogusa kumebana. Sasa siku moja tulikuwa kwenye semina kwenye hiyo parukia. Siku moja akawa amehudhuria hiyo semina. Alipohudhuria ile semina, wakati wa kumwabudu Yesu wa Ekaristi, yule baba akawa kama amepoteza fahamu. Kwa hiyo ni kama nguvu za giza zilimvamia. Historia ya huyu baba ni kwamba yani toka anaanza primary yeye alikuwa anashika namba moja tu, anashika namba moja tu, anashika namba moja tu, anashika namba moja tu, anashika namba moja. Sasa alipokuwa amepoteza fahamu, tumemwabudu Yesu Ekaristi, tumemaliza, waumini wametawanyika, lakini yeye akawa amepoteza fahamu, amelala chini.
Sasa padre alikuwa wa mwisho kutoka sakaristia, anatoka anamkuta, akakuta na watu wengine wako pembeni wanamshangaa. Father akasema, hebu muite mwalimu aje tusaidiane hapa. Padre akatoka akaenda akachukua maji ya baraka akavaa na stora, akamnyunyizia yule baba maji ya baraka. Alipomnyunyizia maji ya baraka, yule baba zile nguvu sijui alizitoa wapi, alinipitia, alinitandika ngumi ya kutosha. Kwa hiyo akawa amevagawa na nguvu za giza. Sasa tukaendelea kusali. Tuliposali yale madudu yaliyokuwa yamemvagaa yakaanza kuropoka sasa. Yakasema huyu tuliharibu maisha yake akiwa shule ya msingi. Kuna mwanafunzi mwenzake ambaye walikuwa wanapambana, yeye akishika namba 1, yeye anashika namba 2. Sasa yule mwanafunzi ambaye walikuwa wanapambana, siku moja akaenda akamwambia bibi yake kwamba bibi, kuna mtu napambana naye sana shuleni, saa nyingine huwa anashika namba 1, mimi namba 2. Bibi yake akamwambia, unamfahamu? Akasema eh. Akasema sasa nenda shuleni, si rafiki yako? Akasema eh. Nenda, utakapoona amekanyaga chini uchukue ule unyayo wake uniletee. Bibi yake sana mwambie huyu mwenzake. Akamwambia sawa bibi. Yule mtoto akafanya kama alivyoelekezwa. Kwa hiyo akaenda akachota unyayo akampelekea bibi yake. Alafu bibi yake akampa shilingi 200. Akamwambia sasa hii 200 ninaomba umpelekee iwe kama zawadi yako kwake leo kumnunulia maandazi. Wakiwa shuleni hao. Basi yule akampelekea. Kumbe pale ndo aliharibu future ya yule mwamba shuleni. Huwa tunasali sala ya malaika mlinzi. Tunasali kwamba malaika mlinzi wangu unilinde katika hatari za nini? Za nini? Za roho na za mwili. Sasa twende taratibu. Hatari za mwili jicho lako huwa linaziona. Kwa mfano, unaweza ukatoka hapa nje ukaona bodaboda wamegongana hapa, ukashuhudia lile tukio, macho yako yamefanya nini? Yameona. Na ukatoa na ushahidi kwamba mwenye kosa ni huyu bodaboda upande huu, kwa sababu amemfuata huyu kwenye eneo alilokuwepo, au huyu ndo alikuwa na kasi kuliko huyu, kwa hiyo huyu ndo amesababisha nini? Ajali. Hapo macho yako ya mwilini yamefanya nini? Yameona. Unaweza ukatoka hapa ukaenda hapo barabarani ukakuta mabasi yamegongana na watu wamepoteza maisha. Macho yako ya mwilini yamefanya nini? Yameona. Hapo macho yako ya mwilini yameona. Hizo ni ajali za kinini? Za kimwili. Haya, hebu niambie, ni nani kati yetu anaweza akaona hatari za kiroho zinavyotengenezwa? Sasa hivi tuko hapa kanisani. Je, unajua labda kuna watu wanakuzungumza? Nani anajua sasa hivi kwamba kuna watu wanamzungumza mahali? Nani anajua? Nani anajua kwamba sasa hivi kuna watu wanaweza wakawa wamekaa vikao kwa ajili ya kazi yako? Nani anajua? Kwanza sasa hivi kuna watu wamekaa mahali wanataka ushushwe hicho cheo ulichonacho. Ulimwengu wa giza wanaweza wakatengeneza ajali. Kwa lugha nyingine, naomba niwaambie, chochote unachokiona kikitokea mwilini kilitengenezwa kwanza rohoni. Mwilini huwa ni matokeo. Yaani watu wananuiza Kwamba ufukuzwe kazi. Baada ya kunuiza kwamba ufukuzwe kazi, wanatengeneza mazingira au wanafosi mifumo ya kukufukuzisha wewe kazi. Watu wanataka upate ajali, wanafosi mifumo ya ajali kutengenezeka. Vikao vimekaa rohoni, wakaamuru kwamba huyu atoke kwenye hii position. Juzi nilikuwa Songea, wiki mbili zimepita, nilikuwa kwenye semina. Akaja dada mmoja, alitoka hapa Dar es Salaam. Alipoona tangazo tu kwamba niko Songea na alikuwa na hamu sana, kwa hiyo akapanda ndege, akaomba ruhusa kazini, akapanda ndege. Huyu dada kwenye ofisi yao alikuwa makao makuu, ana miaka 34. Ana masters tatu za vyanzo tofauti tofauti, elimu tofauti tofauti. Ana miaka 34. Sasa alipofika pale ofisini, kwa sababu ya elimu yake na utendaji kazi wake wa kazi, alipandishwa cheo. Sasa baada ya kupandishwa cheo, akawa amewakuta watu pale kwenye ile ofisi wamekaa pale miaka 15, miaka 20 hawajawahi kupanda cheo. Akawakuta pale wengine ni wazee, akawakuta pale wengine ni mataikuni wana hela hata kuliko yeye. Alafu yeye akawa bosi wao. Hilo jambo likawauma washikaji. Yaani akasema haiwezekani kwamba wameshindwa kuangalia rekodi zetu kwenye wizara, wameshindwa kuangalia rekodi zetu kwenye hiyo ofisi, mpaka wamemleta huyu binti mdogo ndo aanze kutukoromea hapa. Wakakaa vikao vya siri. Walipokaa vikao vya siri, yule dada tayari yuko pale ni top. Unajua mtu yeyote anayekutafutia ubaya lazima atatengeneza mazingira ya huo ubaya kupatikana. Kumbe yule dada bana alikuwa na mahusiano na kaka mmoja. Sasa baada ya hao wataalamu, hao watu kukaa kwenye vikao vyao vya siri, walienda kwanza kwa mtaalamu. Walipoenda kwa mtaalamu, mtaalamu akawaambia ili yule dada atoke kwenye ile nafasi aliyoko pale, fanyeni mnaloweza kufanya nipate damu yake ya hedhi. Ile damu ya hedhi nipate ile. Nikiipata ile tu namaliza kila kitu. Washikaji wakasema sasa tunaipataje hii? Wakaingia kazini. Wakapeleleza, wakapata kijana ambaye wanahusiana naye. Yule kijana wakamkaliza chini, wakamwambia dogo, njoo bana, yule pale mtu wako. Ndio, ndio. Sawa. Sasa sikiliza, mmefikia hatua ya kuoana? Nasema bado. Sisi bado ni wapenzi tu. Sema sawa. Wakamwambia dogo, sasa sikiliza dogo, kuna milioni 30 hapa. Milioni 30. Tunataka ufanye unalofanya tupate damu ya hedhi ya yule mpenzi wako. Hapo kinachotafutwa ni cheo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hicho cheo kinatafutwa kwa mazingira ya rohoni. Akahakikishiwa uhakika, sema yeye uhakika. Basi ilipofika yule kijana, ilipofika muda wa yule binti kuingia kwenye siku zake, yule kijana akaenda akanunua maua, akanunua na wine, akanunua na pedi, akanunua na zawadi, akampelekea yule dada. Akamwambia nakupenda, I care you, I value you, sio vitu gani, vitu gani. Dada wa watu akasema yes, mwanaume ndo huyu sasa.
Kumbe upendo ule wote anaoonyesha pale ni milioni 30 zinatafutwa, sio upendo wala nini. Milioni 30 zinafanya nini? Zinatafutwa. Kwa akampelekea akamwambia, bebi, ningependa unifundishe unavyozifunga na nini na nini hivi. Kwa hiyo akamfundisha kwamba unaweka hivi, unaweka hivi. Kwa hiyo siku hiyo akalala na nini. Asubuhi sasa dada anataka amke kwenda kazini, akasema mimi leo nipo tu kwa ajili yako, ninaomba hata uchafu huu leo niko tayari kwenda kutupa na vitu gani hivi. Kwa akatoa kampa ile kaka, akachukua tu kile kisehemu aweka mfukoni, akapeleka kwa jamaa, nipeni milioni 30 zangu. Wakampa, naye akawapa. Ilienda tu ikasemeshwa ile damu. Baada ya wiki tatu taarifa zinatoka kule juu Ikulu, tenguzi umetoka kwenye ile nafasi, kaa pembeni. Ndio maana kina dada, hayo mazingira mnapokuwa mmeyapata, hakikisheni mnatengeneza mazingira mazuri. Kwanza ni kuepusha uchafuzi wa mazingira, lakini pia kulinda afya zenu. Sasa ni kitu ambacho kinakuwa kimetoka kwenye mwili wako, kinahusika moja kwa moja na maisha yako. Kwa hiyo yule dada alikuwa hajui kilichotokea. Sasa alipokuja kule Songea, sasa tukawa tuna sali mbele ya Yesu Ekaristi, ndo hayo mazingira yakaanza kujirivili kwamba aliyemaliza ni huyu. Utulinde malaika mlinzi wangu, unilinde katika hatari zote za kiroho na kimwili. Ndo hizo sasa za kiroho. Ndio maana sasa hivi shetani amewaachia watu wengi sana juhudi, lakini amewanyima matokeo. Kuna watu mnaamka saa 11 kwenda kazini, mnalala saa 4 kuanzia Januari mpaka Disemba. Lakini tukikuuliza matokeo ya kazi yako braza, yako wapi? Hauna maelezo ya kutosha. Tukikuuliza matokeo ya kazi yako yako wapi mama, yako wapi dada? Hauna maelezo ya kutosha. Umeachiwa juhudi, lakini umenyang'anywa matokeo. Kwamba kama ni kazi yeye afanye, wala asiugue wala asiuguze, lakini hata kaa apate matokeo. Na kuna watu hapa tunaweza tukakaa mwaka mzima hatujaugua, lakini mwaka mzima huo huo hakuna chochote tunachopata kwenye maisha ya kwetu. Na kila siku tunatoka asubuhi tunaenda kazini. Kumbe mwaka umesemeshwa kwamba mwaka 2026 tunatamka chochote atakachokitafuta huyu mtu asikipate. Sio kwamba ugue, asiugue, asiuguze, wala asifukuzwe kazi, lakini chochote atakachokitafuta asikipate. Ndio sasa imefika hatua ukisalimiana na mtu anakuambia huko mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri, kikubwa uzima tu. Yaani ukishafikia mtu kwamba kikubwa uzima, maana yake mambo hayaendi kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa. Kwa hiyo saa ingine unapotoa sadaka lazima umuombe Mungu sadaka hiyo iwe sehemu ya nguvu zako za rohoni, ikutetee mahali usipoweza kufika. Kwa sababu kawaida ya sadaka ni kwamba sadaka inaweza ikafika mahali usipoweza kufika, sadaka inaweza ikaona usichoweza kukiona, sadaka inaweza ikazuia usichoweza kukizuia, sadaka inaweza ikatetea usichoweza kukitetea. Sadaka inafika mahala ambapo vyeti vyako vya kielimu za kidunia haviwezi kufika, hapo sadaka yako inafika. Ambalo shetani amehakikisha watu wawe na upofu nalo ni eneo la sadaka. Hilo eneo amefanikiwa. Na kwa nini amefanikiwa? Anajua kabisa hawa watu wakimtolea Mungu sadaka kwa uaminifu, mali zao, ndoto zao, mipango yao italindwa.
Hakikisha pia na sadaka yako, unapokuwa unamtolea Mungu sadaka yako, usimtolee Mungu kimya kimya. Zungumza, nena, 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 na Mungu atafanya mambo. Maisha ni zaidi ya unachokiona. Yaani ndio hivyo, maisha ni zaidi ya unachokiona. Ndio maana hata kwenye ulimwengu wa giza wao wako makini sana na kwenye eneo la sadaka. Akiambiwa toa mtoto wako habishi, anatoa. Akiambiwa mtoe mama yako, anatoa. Sasa kaka, wewe unapambana kwenye hiyo ofisi, unapambana na mtu ambaye amemfanya mtoto wake wa kwanza ndondocha. Hauwezi ukatoboa kama wewe hauko vizuri. Yaani kuna mwingine kabisa ametoa damu ya mama yake akae kwenye hiyo nafasi. Mama yake tayari alishaenda kaburini kwa ajili ya ile nafasi. Usifikiri kwamba utakaa kwenye hiyo nafasi kirahisi rahisi. Kama alikuwa na uwezo wa kumuondoa mama yake, hata wewe atatafuta kwa namna yoyote akuondoe, kwa sababu dhamiri yake tayari alishaiondoa. Hey. Hapa mjini bila sadaka, bila maombi, unafanya biashara hautatoboa. Utaishia kuwa maskini hivyo hivyo. Hautoboi. Leo weekend nenda uone magari yanayoenda huko Mkuranga huko, yanayoenda huko Bagamoyo. Watu wanaenda kujitengeneza. Alafu wewe unakuja na buku lako hapa. Buku. Mwenzako huko jana kachinja ng'ombe 9 huko. Wewe unakuja na buku. Toa ndugu, toa. Alafu unajua hii kanuni waliitoa wapi? Hii kanuni ya kutoa chochote waliitoa wapi? Wameitoa kwenye Biblia kwa nani? Kwa Ibrahimu. Mungu anamwambia Ibrahimu, namtaka huyo mtoto wako. Angalia Ibrahimu akubishi. Sasa wachawi na watu wa ufalme wa giza wametumia ile mbinu. Wakiambiwa chochote hawabishi. Wanaenda vile vile walivyoambiwa. Kama Ibrahimu alivyotii, ndivyo hivyo na wao wanatii. Hey. Ndio uhalisia. Mfano wa mwisho. Wangapi tunamfahamu Yusufu wa kwenye Biblia? Yusufu mtoto wa Yakobo. Wangapi tunamfahamu? Au tumeshasoma stori zake za Yusufu? Wengi wetu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 37, tunafahamu kwamba Yusufu alikuwa ni mtoto wa Yakobo. Lakini Yusufu, baba yake mzee Yakobo alimpenda Yusufu. Tunafahamu hiyo, sio? Alipompenda akamshonea kanzu ndefu, si ndio hivyo? Baada ya kumshonea ile kanzu ndefu, ndugu zake na Yusufu hawakufurahia kile kitendo. Siku moja ndugu zake wakiwa wameenda kuchunga kondoo na mbuzi na ng'ombe pengine kule Dothan, Yusufu alikuwa nyumbani. Baba yake mzee Yakobo akamwambia Yusufu kwamba ndugu zako wameenda kondeni kuchunga, hebu kawaangalie kule waliko kama wako salama na mifugo iko salama. Si tunafahamu eh? Yusufu akaenda Dothan. Baada ya Yusufu kufika kule, akakuta kama vile ndugu zake wametoka kwenye lile eneo, lakini akakutana na mtu kule porini. Yule mtu akamwambia, ndugu zako walikuwa maeneo haya, lakini wameenda eneo fulani inaitwa Dothan, hebu elekea huko. Yusufu anapoelekea kule, ndugu zake wakamwona. Ndugu zake baada ya kumwona Wakasema, tazama yule bwana wa ndoto anafanya nini? Anakuja. Picha linaanza. Wakaazimia kutaka kumuua Yusufu, si ndio hivyo? Baada ya kuazimia kutaka kumuua Yusufu, kaka yao akasikia, kaka yao mkubwa anaitwa Rubeni, akasikia akasema, hapana, tusimuue. Baada ya kuona lile tukio, wakamchukua yule dogo, wakasema huyu dogo badala ya kumuua tumweke kwenye birika, maana yake kwenye shimo. Wakiwa wamemweka kwenye shimo, kabla ya kumweka kwenye shimo walimvua kanzu, lakini wakiwa wanafikiri nini wamfanyie, wakaona Waishmaeli wanatoka huko walikokuwa wanatoka wanaenda Misri. Wakasema sasa, badala ya kumuua huyu dogo tumuuze kwa hawa Waishmaeli. Lakini kiroho wameshamuua, manake walishatamka roho ya mauti juu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Wale Waishmaeli walipopita wakamuuza Yusufu. Mnajua kilichofanyika baada ya kuwa wamemuuza Yusufu? Kilichofanyika, walimchinja mnyama. Kwa hiyo kuna mnyama alikufa badala ya nani? Ya Yusufu. Na walipomchinja yule mnyama, wakapaka ile damu kwenye ile kanzu ya Yusufu ili kuwa ushahidi kumpelekea baba yake mzee Yakobo kwamba mwanao ameliwa na nini? Na mnyama mkali. Wakampelekea mzee Yakobo. Mzee Yakobo alipoona akaomboleza. Maana kwa lugha nyingine ni kwamba inawezekana mzee Yakobo aliizika ile kanzu akiwa anajua kama zilivyo tamaduni zetu kwamba ukimtafuta ndugu yako ambao unasikia kwamba labda amekufa na haukupata mwili wake, unaenda kuzika nguo au unaenda kuzika nini? Picha. Obvious, mzee Yakobo itakuwa alifanya haya matendo, akaomboleza, lakini ndugu yake yupo nini? Yupo hai. Nisikilizeni, kuna mnyama anaweza akauawa ili kuua hatima ya maisha yako. Kuna watu wanaweza kanda akakaa vikao wakasema tunachinja huyu mbuzi, kama huyu mbuzi anavyokufa na maisha ya huyu mtu yafe. Wanatoa wapi? Wanatoa kwenye Biblia. Na hii kesi nimekutana nayo Arusha, nikutana na dada moja mzuri, sisemi wengine ni wabaya, lakini sisi wanaume braza akipita hapa yani lazima hata kama umeongoka vipi utatupia tu jicho. Unampa Mungu utukufu kwamba Mungu, hapa uliumba siku ya Jumatatu, ulikuja choka. Acha sisi ambao tumeumbwa siku ya Ijumaa, sura zetu ziko huku na huku. Unajua wanaume wengi tumeumbwa Ijumaa, ndio maana sura zetu wala hata hatujali. Yule dada sasa ni kama ameumbwa Jumatatu, kitu kimenyoka hivi, lakini ana kazi nzuri, uchumi umepigwa, umesambaratika, ana miaka 38, hajawahi hata kuchumbiwa kwamba wewe nataka nikuoe. Ni mtu wa kutumiwa na kuachwa. Sasa siku hiyo tunaabudu Yesu Ekaristi, alikuja faraga akaniambia, mwalimu, mimi ni mkuu wa idara na humu ndani kwenye hii semina watu ni wengi na naona wafanyakazi wenzangu pia wako humu. Sasa mwalimu, mimi nahitaji huduma ya binafsi. Ni kama unakuta mawaziri huwa sengine wanakuja wanakuambia, mwalimu, mimi bana sijiamini kabisa. Wengi huwa wanakuja wananiambia, mwalimu, mimi sijiamini. Kwa hiyo naomba kwanza tufanye huduma ya pembeni, kwa sababu tukifanya faragha, mwalimu, nikidondoka na haya masimu yaliyojaa hivi, mtu akaanza kunirekodi, itakuwa skendo. Kwa hiyo tufanye faragha, kama sina hayo madudu yoyote hayo, nitakuwa na pia public. Sema sawa. Sasa huyo dada akawa amefanya hivyo. Akaja tukafanya sala kwenye chapo ya mapadri, kwenye nyumba ya mapadri. Tulipoanza tu kusali, Mapepo yakalipuka yakasema, huyu tumemnunua. Hizo lugha nafikiri huwa mnazisikia sikia sana, kwamba huyu tumemnunua kwa gharama kubwa sana ili asije akafanikiwa kwenye maisha. Walichofanya nini? Walichofanya ni kwamba waliharibu yale maisha ya yule dada. Walitafuta mwanamke ambaye alikuwa ni mjamzito, wakaharibu ule ujauzito. Manake kuna kiumbe kilikufa ili kwenda kuharibu maisha ya yule dada. Kwa hiyo akawa anadai huyu tumemnunua kwa gharama kubwa sana, kuna uhai wa kitu ulipotea ili maisha ya huyu mtu yasiende kokote.